Kitu kama hichi kwangu mimi naona kilikuwa ni kiwango bora kabisa kutoka kwa vijana wa Tanzania.
Penalty kwa upande wa Taifa Stars wamepata, lakini licha ya kukosa mwisho golikipa ameshinda kusave hata moja. Huenda hakufanyia mazoezi, hawakujiandaa na mikwaju ya penalty.
Nafikiri Aishi, moja kati ya kitu ambacho kinamwathiri, hana match fitness, kwa sababu ndani ya Simba Aishi achezi, na hilo ndio jambo ambalo linalomuathiri, na ndio maana unaweza kuona hata namna ambavyo alivyokuwa anacheza mikwaju ya penalty, ametumia uzoefu mkubwa, lakini hakuweza kucheza penalty yoyote, lakini kwa ujumla alikuwa na kiwango kizuri. Mtazame ndani ya dakika 90, kuna muda alijidondosha na kuwapa muda vijana waweze kupata mawaidha kwa kocha mkuu Bakari Shime. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mchezaji mwenye uzoefu, lakini kinachomwathiri hakuwa na match fitness, lakini kwa ujumla amecheza vizuri ndani ya dakika 90. Hata kwenye mikwaju ya penalty kuna muda alikuwa anakaribia kudaka mikwaju ya penalty, lakini ustadi wa upigaji wa wachezaji wa Sudani ndio kitu ambacho kilicholeta tofauti.
Mussa Mwakisu, nataka tuzungumzie kidogo kiwango cha moja kati ya nyota wa Taifa Stars ambao walionekana wakicheza vizuri siku ya leo, Kondo, kijana kutoka KVZ.
Ni moja kati ya wachezaji mwenye kipaji cha hali ya juu. Kikubwa aendelee hapa ambapo alipokionyesha hichi kipaji chake. Kama atapata mfano akija Ligi Kuu Tanzania Bara, nafikiri kiwango chake kitaimarika zaidi, lakini ni mchezaji mwenye kipaji cha hali ya juu. Rejea namna ambavyo alivyokuwa anatawala katika eneo la kiungo, lakini pia upigaji wake wa pasi, uporaji wake wa mipira. Tazama hata penalty aliyoipiga. Yaani unaona kama vile ni kijana mwenye ukomavu wa hali ya juu, lakini kumbe ni kijana mdogo anacheza kwenye ligi ya Zanzibar, ligi ambayo kwangu mimi haina nguvu kama ilivyokuwa zamani, lakini pia anacheza katika timu ya KVZ. Kama atapata nafasi ya kuja kucheza Tanzania Bara, naamini kwamba kiwango chake kitakuwa bora zaidi.
Musa, nataka tulizungumzie hili. Kadi nyekundu ya Saduni huenda ni kutokana na mfululizo wa mechi ambazo amekuwa nazo jana na leo tulimuona na leo.
Ya, ni kweli kabisa. Huwezi kumpanga mchezaji ambaye ametoka kucheza mechi ngumu siku ya jana, leo hii unakuja unampa nafasi. Nafikiri ni kitu ambacho kimemwathiri Saaduni kwa sababu ya kutoka kucheza mechi ngumu sana dhidi ya Yanga, wachezaji wenye uzoefu, mechi yenye intensity kubwa, lakini leo amekuja kucheza tena. Nafikiri benchi la ufundi hawakupiga hesabu zao vizuri, kwa sababu wakati nipo pale jukwaani nilikuwa na mwanahabari wa Mwanaspoti na Hatim Naeka. Naeka akawa analalamika, anasema kwa nini mwalimu amemchezesha Saaduni, huyu ni lazima kutakuwa na shida tu hapa ndani ya dakika hizi 90. Na kweli baadaye ameonyeshwa kadi nyekundu. Nafikiri mfululizo wa mchezo, kucheza jana dhidi ya Yanga na leo kucheza timu ya taifa, nafikiri ndio kitu kilichomwathiri Saaduni.
Namna ukitizama kikosi ambacho kimeitwa kucheza na Sudan, huenda tukutilia maanani kwenye michuano hii.
Hapana, ni kikosi sahihi kwa sababu wachezaji wengi.
Salama kabisa.
Salama kabisa. Pole kwa matokeo.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kabisa. Haya, tumepoa, matokeo yashatokea hayo. Kwa hiyo kikubwa tumejeruhiwa, nimeshapoa fresh.
Na pengine kwa namna ambavyo uliutazama mchezo kwa dakika 90, shida hasa ilikuwa wapi, licha ya kwamba tulipata matokeo ambayo pengine tungepata zaidi ya goli moja tusingefika kwenye penalti?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama, mchezo ni mzuri. Nimeangalia kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, mchezo ni mzuri. Sema tumetengeneza nafasi nyingi, tumeshindwa kuzitumia, lakini nafasi moja tulioipata tukapata goli, sio mbaya, lakini matokeo ya mpira ndio hivyo. Tanzania wanatakiwa wajue kuna kushinda, kuna kushindwa na kushindwa. Kwa hiyo tumeshindwa, tumshukuru Mungu, lakini sio mbaya. Mimi nasema tutajipanga kwa tunaokuja, tutakaa sawa vizuri.
Kwa namna ambavyo uliutazama mchezo ndani ya dakika 90, ni katika eneo gani la kiuchezaji timu ya taifa haikucheza vizuri, na kama mwalimu atasikia basi aweze kulifanyia kazi?
Timu inacheza vizuri, timu yote inacheza vizuri, sema tu tumetengeneza nafasi nyingi kama ninavyokuambia, tulikuwa tunaweza kupata hata magoli mawili ya kutokufikishana hata huko kwenye matuta. Timu iko vizuri, labda tuniambie kwamba mbele tumeshindwa kutengeneza nafasi, lakini timu kila idara iko vizuri. Mimi naambia tumpe muda mwalimu, atatutengezea timu ya ushindani na atakuja kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo timu imecheza vizuri, imepambana, tumepata ushindi huo wa goli moja, tumeenda kwenye matuta tumepoteza, ila timu imecheza vizuri, hakuna makosa yote ambayo yamejitokeza.
Haoni mfululizo wa matokeo mabaya kwa timu ya taifa unapunguza morali kwa mashabiki kuja kuingia viwanjani?
Hamna, Watanzania tunapenda mpira. Wewe mwenyewe leo umeona hata kama angeka kiingilio tungeingia pia. Tunaipenda timu yetu na sasa hivi makocha ambao tunao na ndio makocha ambao tunawaamini huku upande wa Chani, upande wa AFCON ni makocha tunawaamini wote. Mimi naambia tu Tanzania kwamba tunajipanga, tuamini makocha, tutakuja kufanya vizuri tu. Timu yetu ndio hii, hakuna timu nyingine zaidi ya hii. Kwa hiyo tuamini makocha, tutakuja kufanya vizuri kabisa. Yeah, tutafanya vizuri.
Shukrani.